Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, wajumbe watatu wa mapatano. Kunani hapa? Wanasema mwafaka. Obasanjo, Ramaphosa na Suluhu ni kati ya viongozi wa nchi za Afrika wanaopendekezwa kuongoza mchakato wa mapatano. Hapa zinapamba picha za watatu hao. Zinapamba picha za watatu hao, wanasema duru zaeleza Ruto na Raila wanashinikizwa waanze mazungumzo kwa utulivu wa nchi. Alafu inapamba picha ya Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini. Wanasema alichukua uongozi wa Afrika Kusini mwaka 2018. Mwezi jana aliongoza ujumbe wa Afrika kujaribu kusuluhisha mzozo wa Ukraine na Urusi. Huyu ni Cyril Ramaphosa. Yeye kwa njia mojawapo tumwangazie Cyril. Alikataliwa mnamo mwaka 2007 2008 baada ya uchaguzi pale. Tayari kambi ya PNU iliyokuwa inaongozwa naye rais wa kipindi hicho na ambaye ni Emilio Mwai Kibaki, Mola ilaze roho yake mahali pema peponi. Walimkataa wakisema kwamba kidogo ana uhusiano wa karibu na Raila Amolo Odinga. Licha ya Kofi Annan kupendekeza yeye ndiye angeendeleza mazungumzo na ana haiba ya juu ya mazungumzo, lakini alikataliwa kipindi hicho. Kwa sasa haijulikani kana kwamba atakubalika na mambo yake yatakuwa kwaje. Hivyo Cyril Ramaphosa ni wa kwanza hapa, rais wa Afrika Kusini. Wa pili hapa ni Samia Suluhu Hassan, huyu ni rais wa Tanzania. Inasema kwamba alitoa hatamu za urais Tanzania mnamo mwaka 2021. Alitajwa kuzuru Kenya majuzi kwa upatanisho na hana tajriba kubwa katika harakati za maridhiano. Uhusiano katika harakati hizi za maridhiano inasemekana kwamba hana tajriba, ametoa mamlaka juzi, na hivyo pia anahusishwa pia na Raila Amolo Odinga katika jingine, na ambalo wanasema kwamba alikuwa mwendani wa Magufuli. Yeye utakumbuka alikuwa naibu wa rais wa Magufuli, na hivyo anasema kwamba alikuwa katika kambi ya Magufuli. Hivyo pia inatajwa kwamba huenda kiduchu hivi upande wa rais pia ukamkataa. Na pia wa mwisho hapa wanasema ni Obasanjo. Huyu ni rais wa zamani wa Nigeria. Aliongoza Nigeria kama rais kati ya mwaka 1999 hadi mwaka 2007. Alihusika katika upatanisho nchini Ethiopia. Alihusika katika utatuzi wa mzozo wa Congo DRC. Yeye Obasanjo, historia yake kiduchu hajahusishwa na kiongozi yeyote. Kati ya wawili hawatomzungumzia Ruto na Raila. Hivyo haijulikani kana kwamba je itakuwa ni yeye Jumanake. Raila Amolo Odinga amesisitiza kwamba iwapo patakuwepo na mazungumzo na ambayo yeye hana tatizo nayo, lazima pawepo na mtu mmoja na ambaye ni wakati, hata kama ni rais mstaafu. Sema kwamba kwa vyovyote vile hawezi akamwamini Rais William Samoei Arap Ruto, na hivyo hawezi kwenda kwenye meza ya mazungumzo wawili peke yao. Hapana, yeye anahitaji pawe na mpatanishi, mtu na ambaye atakuwa kama shahidi ili kuweza kufuatilizia na kulainisha mambo yote. Ukurasa wa pili, je, nani atakaye fanya shughuli ile kati ya Cyril Ramaphosa, Mama Samia Suluhu na vile vile rais mstaafu wa Nigeria Obasanjo? Nani atakayejukumisha shughuli ile moja kwa moja? Yote hayo soma katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo. Pana taarifa nyingine hapa ukurasa huo huo wa pili na ambayo inasema hofu ya wendani wa Gachagua. Kuna nini hapa? Wanasiasa kutoka mlimani waeleza wasiwasi wao kuhusu mazungumzo ya Ruto na Raila. Kuna wale wanasiasa kutoka mlimani au Mount Kenya au Central kwa ujumla wanasema kwamba pana wasiwasi huenda wakatengwa kama alivyotengwa naibu wa rais William Samoei Arap Ruto wakati huo na rais Uhuru Kenyatta kipindi waliposalimiana yeye na Raila Amolo Odinga. Wasiwasi ni yule, na Gachagua ni mmoja wale ambao wamekuwa na misimamo mikali kuhusiana na salamu hizi, akisema hazifai na hazistahili hata kidogo, huku hata akiwakashifu viongozi wa kidini kwa kusema kwamba wanachowaelezea wafanye ambacho ni mazungumzo ni kuelezea kufanya makosa na ambayo hayafai. Hivyo wasiwasi wa wendani wa Gachagua pamoja na Gachagua mwenyewe ni kwamba salamu hizi huenda zikampelekea yeye kutengwa kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi. Na ukurasa wa tatu gazeti hili la Taifa Leo wanasema saa tatu za mwisho za Sharon. Kesi hii inaendelea kusikilizwa na dereva alielezea koti jinsi marehemu mpenzi wa Obado alivyosafirishwa hadi anasema alisafirishwa hapa hadi Kijichioni.
Au kichinjioni, jina hili kidogo linanikwepa. Naliona sasa. Hadi kichinjioni kwa mabano. Mahakamani Sharon unamkumbuka na ambaye aliaga dunia, sema alikuwa na mimba ya aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, na dereva alipokuwa anatoa ushahidi pale mahakamani alielezea jinsi mambo yalivyokuwa, jinsi mambo yalivyokwenda mpaka alipofika kichinjioni na ambako ndipo ilikuwa mwisho wake. Ukurasa wa 3 soma mengi zaidi. Na ukurasa wa 4 hapa wanasema Yaya alifika kwao kabla ya kunaswa. Nani huyu? Mshukiwa wa mauaji ya mama mwajiri wake afikishwa kizimbani. Pana huyu mama na ambaye aliweza kumuua mwajiri wake alafu kisha akatoka akaingia nyasi, lakini baadaye alikamatwa na kufikishwa mahakamani. Ndivyo hivyo katika ukurasa wa 4 taarifa hiyo inaangaziwa kwa kina, soma mengi zaidi. Na ukurasa wa 5 wanasema rais afungua jengo la mwaka 2021 linalotumika. Hapa ipo balaa. Wanasema kiongozi wa taifa alizindua jengo la Lamu na ambalo limetumika kwa miaka miwili sasa. Unajua siku zote majengo mapya yanafaa kufunguliwa, linazinduliwa pengine na rais au na kiongozi yeyote yule. Sasa inasemekana kwamba rais alikuwa na kuzindua jengo na ambalo lilianza kutumika mwaka 2021. Linazinduliwa kama jengo jipya. Serikali imefanya. Yaani ili limeleta mihemko aina ya kwake. Sema kwamba ilikuwa ni mradi mzee moja kwa moja na ndio uliokuwa unazinduliwa. Katika ukurasa wa 5 soma mengi zaidi. Taarifa hiyo inaangaziwa. Ukurasa wa 20 sema Arsenal ya ilaza Baka, Man U hoi. Vijana wa Arteta wapepeta vigogo wa La Liga huku Real ikifinya Red Devils. Ukurasa wa 20, hizi ni mechi ambazo zilipigwa usiku wa kuamkia jana. Na ambapo Arsenal iliilaza Barcelona kwa jumla ya magoli 5-3 huku Man United ikipigwa 2-0 na timu ya Real Madrid. Hiyo jana usiku wa kuamkia jana. Na ambapo ilikuwa ndio mechi yake ya kwanza. Mchezaji Andre Onana akionyesha basi masaibu kidogo na ambayo yamepelekea yeye kuponzwa sana na baadhi ya mashabiki wa Manchester sawia na mashabiki wa timu zinginezo moja kwa moja. Ndio michuano iliyogaragazwa hiyo jana moja kwa moja isi, na ndilo gazeti la Taifa Leo. Basi wacha comment ya kwako hapa kwenye YouTube, na pia make sure kwamba una subscribe na unaweka notification on ili uhondo unaposhuka basi siku zote unakuwa wa kwanza kuweza kuupata, au sio? Make sure kwamba una subscribe na unaweka notification on ili uhondo unaposhuka wewe unakuwa ndio wa kwanza kuweza kuupata tu siku zote. Alafu kisha ni follow kwenye mitandao yangu ya kijamii kwenye Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na pia Thread. Yote pale inapatikana at Isaac Waihenya. Unafanya kufollow ili mambo yaweze kuwa bomba, au sio? Siku zote tunasema pia ukisikia ni tamu, fanya kushare ili uhondo huu pia uweze kufikia washikaji kibao, au sio? Nikutakie tu mchana mtulivu uliosheheni baraka zake Maulana.